Mimi naitwa Juma Ramadhani Kanyuka, afisa mtendaji kijiji cha Sontaukia, kata na tarafa ya Mtowisa. Mnamo tarehe 9 majira kama ya saa 10 hivi jioni kulitokea mvua kali ambayo iliyokuwa imeua mtu wakiwa mashambani wanapandikiza mpunga. Watu hao walikuwa kama kuna watu sita. Baada ya kuwa sita, walivyokuwa wanapandikiza kulingana na mvua ilivyokuwa inanyesha, radi iliweza kumjeruhi mtu mmoja ambaye iliingilia mguuni ikapiga kwenye matako ikaja kutokea kifuani na kuweza kusababisha umauti wa huyo mtu. Jana tulivyokuwa tumefika kujiridhisha na leo asubuhi ile maiti tumeikuta iko pale na ina majeraha na hivi, na baada ya kuwauliza ndugu wa marehemu, mna wasiwasi na kifo chenu hiki cha ndugu yenu? Wakasema hapana, hatuna mashaka na kifo hicho. Kwa hiyo hivyo basi nafikiri prosesi za mazishi hivi karibuni zinaendelea kuweza kuzikwa. Pia mwingine wa pili aliyejeruhiwa yule alikuwa mahututi, alipelekwa hospitali ya Mtowisa. Nafikiri kwa taarifa nilizozipata leo kwamba ameruhusiwa, anaendelea vizuri. Hadi mimi naweza kusema kwangu mimi kama ni tukio la kwanza. Ni tukio la kwanza. Ndio, okay, baada ya tukio hilo kutokea, nafikiri tunashukuru ofisi ya ngazi ya kata, lakini pia ofisi ya mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwa kuweza kufika kwa wakati kuja kuangalia eneo la tukio kwamba ni vitu gani vinakuwa vinatoka. Huo ndio ushirikiano tunautaka baadhi, ili kuweza kutupa nguvu na sisi viongozi ambao ni wa chini zaidi. Hatuna budi kushukuru juu ya hilo.
Laban Sichone, mwenyekiti wa kijiji cha Sontaukia. Ilikuwa mnamo muda wa saa 10 nimetoka shambani. Muda nikafika nyumbani nikabidi kuanza kupumzika, baadaye nilipigiwa simu na ndugu wa marehemu. Sasa bwana, kuna tukio limetokea pembezoni na ziwani Kianika ni Matete. Kwa kweli radi ilimpiga yule kijana, kwa watu kama watu kwenye 12 hivi. Lakini pale ilionekana waliopata jeraha, mmoja alifariki, mmoja wao akajeruhiwa, akaenda hospitalini, akakimbizwa mara hospitalini. Amepata matibabu leo hii, amepata nafuu na amerudi nyumbani tayari. Shamwita mganga pale kwa ajili ya mambo yao wapata wao, asili yao Kisukuma, mtu akishapigwa na radi haruhusiwi hata maiti yake kufika nyumbani. Ile maiti iko pembezoni kidogo na nyumbani, porini kidogo. Kwa hiyo hadi hapa wamtengenezee dawa zao za mila za Kisukuma ndio aruhusiwe kuzikwa.